Wakati ambapo penzi la Diamond Platnumz na Zuchu limerudi na limenoga kama kawaida, Rita naye hataki kupitwa. Anachokifanya sasa hivi ni kama kuchokoza tu upande wa pili. Unakumbuka vijembe kati yake na Zuchu, Zuchu akiita mpaka Kigoma kumsema Rita na mambo kama hayo. Ilikuwa ni miongoni mwa story ambazo zilizungumzwa sana huko social media. Sasa baada ya ukimya wa muda mrefu, Rita amerudi tena. Alichokifanya sasa hivi, aliweka ile option ya watu wamuulize maswali Instagram, na akawa anajibu hapa. Watu unajua obviously wangemuuliza tu, na yeye anajua alitegemea ataulizwa maswali kuhusiana na Diamond. Kuna huyu mmoja alimuuliza kwa nini Diamond anakupenda sana? Rita akajibu sababu mpole, ila nina hasira sana. Ushawahi kushare mwanaume with someone? Akamjibu ndiyo, raha sio poa. Una mimba ya Mondi? Akamwambia hata sijui. Mwingine akamuuliza unaishi wapi? Where do you stay? Akamjibu Mbezi Beach kwa Zena. So kwa wanaofahamu Mbezi Beach kwa Zena watafahamu ni karibu na nyumbani kwa nani, au sio? Sitaki ku disclose location, lakini wanaojua wanajua. Mwingine kaandika we love you, are you pregnant? Akamwambia bibi wangu anataka kujaza dunia. Mwingine kaandika kazi yako official ni ipi? Akamjibu accountant. Mwingine akamuuliza unahisi utaweza kumpindua Zuhura? Kimaanisha Zuchu. Akamjibu unamzungumzia huyu, kaweka kile kimoji fulani cheusi na nini kimekodoa macho, afu kaweka emoji ya kucheka. So hadi majibu ya Rita akiwa na jibu baadhi ya mashabiki ambao wanamuuliza huko mtandaoni, you can see kwamba bado hajakubali ku move on. Kuna kipindi nilikuwa nasema inawezekana pengine labda Diamond bado yuko naye, kwa sababu anapata wapi confidence ya kuandika vitu ambavyo alikuwa anaviandika, kama Diamond kweli alikuwa hataki aendelee kumzungumzia ama mahusiano kati yake na yeye yalikwisha na vitu vingine. So nikawa na waza nikasema you never know, labda ule maisha ya kimchepuko chepuko bado yanaendelea kati yake na Diamond Platnumz. Kuna siku aliandika kwamba jamaa huaga hajui kukataa. Aliandika kwenye moja ya vitu ambavyo alikuwa anamshambulia navyo Zuchu. So akaandika hilo neno, nikasema do, this is crazy. So hata hiki kitendo cha kuendelea kujibu vitu ambavyo vinamhusu Diamond, you can see kwamba ni mtu ambaye ana huo uhuru ama ana hiyo freedom ya kumzungumzia Diamond vile ambavyo anataka kama mpenzi wake, and then Diamond asifanye kitu. You see? So unaweza ukafikiria pengine hata kama hawako pamoja bado maybe kuna good vibes kati yake na Diamond Platnumz. Diamond labda hamind, mbali na kujibu kile ambacho alikijibu siku ya kwanza, hajawahi kujibu tena, amekaa tu kimya na kuacha waendelee kulumbana huku mtandaoni, Zuchu pamoja na Rita, mwingine akimuita Mama Kodi, mwingine akimuita Mama Huruma, vitu kama hivyo. So nafikiri Rita ana mengi sana ya kutueleza siku moja tukipata nafasi ya kumhoji ama kufanya naye interview, because maybe kuna vitu vingine ambavyo viko behind hatuvijui kati yake na Diamond Platnumz. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.